Sana na kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa. Naomba nitoe pongezi kwa Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mkurugenzi. Kazi ambayo imefanyika ni kazi nzuri sana, na hasa ukizingatia kwamba pesa ambazo zimetumika katika ujenzi wa hospitali yetu ni pesa zinatokana na mapato ya ndani. Kuna maeneo mengi ambayo wanakusanya fedha, lakini ukija kuuliza zimetumikaje, hapo ndio inakuwa mtihani. Lakini wao wakachagua lililo jema, wakahakikisha kwamba hichi ambacho kinakusanywa kiende kujenga hospitali tena ya ghorofa. Na umeniambia kwamba kufika mwezi wa 6 tarehe 30 itakuwa imekamilika. Kwa kweli naomba niwapongeze sana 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 kutoka kwenye dhati ya moyo wangu. Ni kazi kubwa nzuri ambayo imefanyika, na pia ukiambiwa kiasi cha fedha ambacho kinatumika mpaka kumalizia ujenzi wa hospitali hii kwa kufika hiyo awamu ni kiasi cha fedha ambacho unaona kabisa value for money kwa kiasi kikubwa sana imezingatiwa. Kwa hiyo nawapongeza. Lakini pia nimepata nafasi ya kwenda kutembelea ujenzi wa shule ya msingi ambayo inajengwa kwa kiwango cha ghorofa ambayo itaenda mpaka ghorofa 4 pale. Nako kazi mzuri sana sana. Na hii lazima iwe ndio mtizamo wetu katika maeneo ya majiji, kwa sababu ardhi ukisema itapatikana kwanza kujenga majengo ya kwenda horizontal itakuwa sio rahisi.
Kama ambavyo umejionea mwenyewe, naomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Magufuli, kwa kuendelea kuiletea pesa jiji letu la Arusha. Tumeona kule barabara ya Kisongo bypass kilomita 3.6 bilioni 4.1, na ile nyongeza kwenda airport ambapo imeongezewa pesa kwa nyongezo ya tatu. Lakini pia kuna barabara yetu nyingine ile ya kutoka Dampo kwenda Arusha bypass. Na barabara zote hizi kwetu sisi ni muhimu sana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, awamu ya kwanza pale
Kitu ambacho Mheshimiwa Naibu Waziri naweza kuthibitisha kwako ni kwamba nilihudhuria kikao kimoja ambacho Mheshimiwa mwenyewe mwenye mamlaka yote ya utawala wa nchi hii alisema kwamba nimewaletea Arusha maji ya bilioni 520. Watu ambao walikuwa wanakunywa maji ya ng'ombe, sasa nimewapelekea maji ya bilioni 520 bila ya kujali kwamba wamenisalimia kinyume nyume. Mwaka huu jiji la Arusha limeaminiwa kwa kupewa bilioni 80 kwenye bajeti yake.